Yes, mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, na hii ni kwa mara nyingine tena. Kama hujaweza kusubscribe basi jitahidi kusubscribe kwa mapema zaidi ili uweze kupata habari zetu moja kwa moja. Na leo tupo na kijana ambaye ameweza kupitia mkasa mkubwa sana katika maisha yake. Atakwenda kutueleza ni kipi ambacho kimeweza kumtokea na kipi ambacho kiliweza kumtatanisha, kwa sababu ni mkasa mzito ambao umeweza kumtokea na ni chanzo kikubwa kikubwa sana ni kwa binti ambaye alikuwa akitembea naye, aliyekuwa ni mjomba wa mwanajeshi katika jeshi la nchi fulani. Basi atakwenda kutueleza moja kwa moja mwenyewe hapa, tusiweze kuongea maneno mengi sana. Bwana, mambo vipi?
Poa sana kaka, vipi hali?
Fresh. Vipi maisha yanasemaje ndugu yangu?
Ah, sisi tunamshukuru Mungu, sijui wewe.
Da, fresh. Unajua mwanzo wakati unanipigia simu nikufuate, da, I say. Nikajua nakaa karibu, kumbe ni sehemu kidogo ya mbali kabisa yani. Vipi mbona umekuja kukaa mbali sana huko ndugu yangu?
Ah, unajua matatizo, kuna wakati sio kila vita inabidi upambane. Kuna vita nyingine inabidi uombe miguu ikusaidie.
Da, I say kweli kabisa. Vipi kuhusiana na mkasa wako ambao kidogo nisimulie kwa ufupi sana, lakini sitaki niutaje mimi, usiniutaje mimi, lakini naomba usimulie mwanzo mpaka mwisho ilikuwaje na mpaka sasa ikoje. Vipi ilikuwaje mpaka ikaingia katika huo mkasa?
Ah, cha kwanza namshukuru Mungu. Mpaka saizi niko hai, ni mzima, sina tatizo lolote. Mkasa wangu ni mzito kidogo. Mambo fulani hivi nikiyafikiria kidogo kuna wakati yananiumiza sana. Mimi bwana nilikuwa si unajua ujana, nilikuwa na kitoto fulani hivi, kitoto cha form 4 wenyewe anaviita. Lakini yule mtoto mimi hajawahi kuniambia kama anasoma. Mimi nikikutana naye tu tunakutana juu kwa juu na nguo za nyumbani, sijawahi kumkuta na nguo za shule hata siku hii moja. Ila mwisho wa siku kuna siku moja nakumbuka baba yake kuna sehemu alitukuta, alafu mimi sikumjua kama ni baba yake, na yeye mwenyewe hakumuona, ila mimi nilimuona, ila sikujua kama ni nani, ila yeye hakumuona. Kweli bwana, yule mzee hakushauti, wala hakupiga kelele, hakutuuliza mnafanya nini, wala hakusogea pale tulipo. Alichofanya yeye, mwanae alivyorudi nyumbani tu akamwambia
Na babake ulikuwa unamfahamu kabisa?
babake. Mimi nilikuwa simfahamu babake, nilikuwa simfahamu kabisa, yani kabisa.
Uliwezaje kumuona wewe kwamba huyo mtu uliwezaje kumuona? Ulimuona kama ni mtu tu ambaye umfahamu ama ulimuona mtu aina gani?
Mimi nilimuona ni mtu ambaye simfahamu kwa sababu mimi yule mzee mimi sikuwahi kukutana naye, sikuwahi kuonana naye. Unaelewa, kwa sababu ni mtu wa kuondoka asubuhi sana na kurudi usiku sana. Na mpaka ikafika nikamfahamu ni jinsi yule binti alivyokuja kuniambia kwamba baba yangu aliniita nyumbani akaniambia kwamba kuna sehemu nimekuona. Mimi nikamuuliza babako leo amevaa nguo gani? Akaniambia shati ya black nyeusi yani. Shati nyeusi. Nikamwambia mzee basi nilimuona, lakini alisimama muda mrefu sana akatuangalia sana. Alafu hakuchukua hatua aina yoyote. Akasema basi yule ni baba yangu aliniona, lakini alichoniambia ni kwamba nimalize kwanza shule alafu wewe uje nyumbani. Nikamwambia mimi hata sasa hivi niko tayari kwenda, lakini tusikilizie kwanza umalize shule, kwa sababu usije kaja kuletea matatizo. Na kiukweli yule mtoto mimi sijawahi kutembea naye, ila tulikuwa tunapendana na kuelewana tu. Ila mwisho wa siku sasa alivyomuita mwanae kwamba mwanangu, mimi nakupenda sana, kuna ule kijana mimi sitaki uwe naye karibu na nimekuona naye, usije ukamsababishia kijana watu matatizo, na kama unampenda mwambie asubiri mwaka huu uishe, umalize shule, tusubirie majibu ya shule yametokaje, ili mradi aje akuchukue. Kwa hiyo alivyosema majibu ya tusubirie majibu, mimi akili yangu ikakaa ikawaza, huyu ni mzazi gani anaweza kumwambia mwanae kwamba subiri majibu yatoke?
Na muda huo hayo maneno alikuwa anakuambia nani? Alikuwa anakuambia mwenyewe mtoto wake au?
Hayo maneno yote ananiambia mtoto wake.
Naongea naye hivi, tupo tumekutana tunaongea, yani kwamba yeye ndio ananipa story kwamba tulivyokuwa tumekutana mchana babake alituona, si ndio? Ila yeye alichomwambia kwamba mwanangu, mimi nakupenda sana. Kwa kama nakupenda mwanangu, sitaki upotee wala sitaki uharibikiwe. Leo kuna sehemu nimekuona. Umeelewa? Sehemu fulani nimekuona umesimama na mtu fulani kavaa hivi na hivi. Mdada kabisha kabisha, mwisho wa siku akakubali kwamba ni kweli yule kaka alinisimamisha tu. Akasema hapana, nilikuona kama watu ambao kama mna mahusiano wa muda mrefu. Oh, binti anavyonielekeza sasa. Nikamuuliza kama kweli ukakubali, mzee alisemaje? Mzee alichosema ni hivi kwamba usubiri nimalize form 4 mwaka uishe huu, nimalize form 4 uje nyumbani, uje utoe barua, utoe mahari, mimi niishi na wewe kama uko tayari. Ndo alivyosema baba. Mimi nikakaa nikasikuti, nikawaza, nikafikiria, nikaona huu kama mtego. Kwa sababu haiwezekani wewe mwanao anasoma, alafu mwanao wewe huyo awe na bwana, awe na mwanaume, au hata awe na mtoto, hata kwa mtoto wa kiume awe na mtoto wa kike pembeni. Alafu nakuta yule mtoto wa kike amemzidi mwanao umri, si ndio? Yaani kwamba anaweza kawa mwanao wa kumzaa. Lazima ushtuke kwanza. Lakini mzee kwa jinsi alivyomjibu, mimi nikakaa nikawaza, nilivyowaza, nikaona huu mtego huu. Huu mtego naukwepa vipi? Tukaenda nikasema kama yule mwanafunzi. Nilipokuja kujua mwanafunzi sasa, nikaanza kumuogopa sasa. Unajua ile kukutana naye hivi ikawa sio ile kama kawaida tunakutana baba na hapana. Yaani kwamba nikimpigia simu au akinipigia njoo tuonane, tuenda sehemu za mafichoni. Sitaki watu wote wanione, lakini mimi nilikuwa namheshimu yule mtoto, sikuwahi kutembea naye kwa kuwa tulikuwa tunaelewana sana.
Na muda huo umekuwa umedumu kwa muda gani?
Toka yuko form 1 anaingia form 1.
Na hujawahi kushiriki naye tendo lolote lile?
Chochote kile.
Ni kweli, lakini yote
Mimi ndo nakwambia, chochote kile. Sijawahi kushiriki naye, sijawahi kufanya chochote, nilikuwa namheshimu. Japo yeye mwenyewe ndo alikuwa ana force tufanye, lakini mimi hapana, kwa sababu nilikuwa akili yangu ilikuwa kwanza inagoma kwamba hichi kitu unachokifanya mbona kama cha ovyo. Kwa nikaamua tu ngoja nimsikilizie amalize. Kweli tukamsikilizia form 4, mwishoni ndo tunakuja kukutana sasa na huo msala sasa. Yule binti bwana, siku ya pili akawa anazungumza na baba yake ndani wako nyumbani, alivyonielezea mwenyewe kwamba wakati anazungumza na baba yake, kumbe mjomba wake alikuwa yuko kozi, wale wanajeshi unajua wale wa UN wanatoka wale wanaenda vitani wanarudi, hasa alikuwa amerudi
alikuwa ni nani? Ni mjomba wake, ni nani?
huyo mjomba wake sasa ambaye ndio mwanajeshi, alikuwa ameenda kwenye sijui vita yenyewe anasema yenyewe sijui nini mambo ya UN ndio karudi na gwanda zake. Sasa wakati anarudi akawa anasikia kelele za ndani zile, watu wanamsema yule mtoto, bwana mbona hivi wewe bado binti mdogo unahangaika na wanaume ya nini yote hayo sio na nini. Sasa yule bwana alivyoona vile akaona ngoja kwa nisikilize hichi kinachoongelewa. Kwa hiyo nahisi alijibana sehemu akawa anasikiliza. Umeelewa? Alivyoona sasa mazungumzo yamefika katikati, wanaona mbona huyu shemeji anaongea na mtoto afu kashafanya makosa, mtoto anaongea naye kistaarabu hivi, nini shida? Ikabidi sasa aingie ndani. Kuingia ndani sasa hajauliza kwanza, kakata. Yaani kukata maana yake kapiga kikombe kile kibinti chali, kwa maelezo yake mwenyewe.
Maelezo ya binti.
Kwa maelezo ya binti, kwa sababu alikuja mwanangu amevimba, yani uso umeumuka. Yaani kwamba ni mtu aliyokandwa, yani kuna kupigwa na kukandwa. Yule amekandwa. Unajua kipigo cha wanajeshi wakiamua kukupiga, washakosa na marisasi huko, wakirudi huko tena nyewe mnawavuruga. Unakutana nacho kama hicho. Sema huyo mwanaume ni nani? Binti akawa anaogopa kusema, kakandwa, katolewa mkanda, kachapwa, lakini hakusema. Embu simu yako. Ile simu alivyochukua ile simu ya binti, anasema kwamba aliingia nao ndani, alivyotoka akampa simu yake. Akamwambia chukua.
Simu yako. Basi fresh fresh. Alipomaliza kupigwa mimi ananipigia simu. Bana, ndugu yangu mimi huku napigwa, nimepigwa sana na mjomba. Mjomba karudi. Mjomba wako? Mjomba wako ni nani? Hapo simjui sasa mjomba wake ni yupi. Anaambia mjomba wangu mimi ni mwanajeshi. Amerudi. Wametoka huko vitani, wamerudi. Wamerudi na amekupiga. Shida nini mpaka amekupiga? Anasema kwa sababu yako. Nikakaa nikawaza, nikaona hapa ngoja kwanza nijitenge pembeni. Asubuhi akati anaenda shule sasa, ndio kwa mara ya kwanza sana mkutano na uniform. Yule mtoto alikuwa na simu kwenye begi anaificha. Umeelewa ile simu yake kwanza kabla ya yote, mpaka amekuja kugundulika na simu mpaka ikachukuliwa na wakumnyang'anya simu wakampa. Yaani walivyomkuta nayo wakamwambia mlete simu yako, alivyoenda.